Kufuatia tukio la vifo 7 vya wanafunzi kutokea hapo jana baada ya kupigwa na radi na wengine 82 kujeruhiwa wilayani Bukombe mkoani Geita, hatimaye wanafunzi majeruhi 73 wameruhusiwa kwenda nyumbani wakitokea hospitali na wengine 9 wakisalia hospitalini hapo. Hii inakuja baada ya mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kuwasili wilayani Bukombe kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi waliokuwa wamejeruhiwa hapo jana, huku akisema wengine bado wako chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya St. Paul iliyopo wilayani Bukombe.
Shule yetu ya Businde iliyoko Bukombe, kulikuwa na watoto wako darasani. Radi ilivyopiga ilisababisha vifo vya watoto 7, lakini vile vile ilisababisha watoto kupoteza fahamu, walipelekwa hospitali yetu ya wilaya, lakini pia na hospitali ya St. Paul ambayo iko katika mji wetu wa Bukombe. Kwa upande wa Geita mjini, vile vile mvua ilivyonyesha jana ilitokea radi na kusababisha watoto 33 kupoteza fahamu, ambako watoto watatu walipelekwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu na bado wanaendelea na matibabu katika mji wetu wa Geita. Na sisi kama serikali tumekuja kwanza kuwatembelea watu wa Bukombe, kuona wale ambao wamelazwa mpaka sasa hivi, kuwapa pole, lakini pia kutembelea shule kuona eneo ambalo radi ilipiga kwenye ile darasa, na vile vile kutoa ushauri na utaratibu ambao utatumika katika kipindi hiki kigumu. Lakini vile vile tumepata fursa kutembelea familia ambazo zimepoteza wapendwa wetu. Tumeenda pale kuwapa pole na kuwasilisha salamu za pole kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile salamu za pole kutoka kwa mbunge na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Na serikali tumekubaliana kimsingi chini ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wako hospitalini wanatibiwa na gharama hizo ambazo zitahusika kwenye matibabu hayo serikali itazibeba na kulipa gharama zote za hospitalini. Lakini vile vile tumekubaliana na tumeshapokea maelekezo ya rais wetu kuhakikisha kwamba wale wapendwa ambao wamepoteza ndugu zao, watoto wetu wametangulia mbele za haki, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na timu yake ya wilaya ziongee na familia juu ya utaratibu wa mazishi ambazo familia zitakuwa zinautaka. Na sisi serikali kwa ushirikiano na familia tutaona utaratibu mzuri zaidi wa kusaidia katika gharama ambazo zitakuwa zimejitokeza katika mazishi hayo ambayo yatakuwa yanafanyika wakati wote kuanzia leo na kuendelea siku ambazo familia zitakuwa zimeshapanga. Kwa hiyo nirudie tena kwa niaba ya serikali kutoa pole nyingi kwa wanabukombe, kutoa pole nyingi kwa wanageita mjini, lakini hususan Geita Bukombe mjini kwa sababu wako ndugu ambao wamepoteza maisha.